Naam, habari ni vipi mtazamaji wa Umela Media popote pale ulipo duniani, ikiwa ni siku nyingine nzuri tumekutana hapa kwa ajili ya kupeana taarifa ambayo inakuwa ni kubwa sana kwenye uwanda wa michezo nchini Tanzania. Na leo ninayo habari kubwa kuhusiana na mechi ya ligi kuu ya NBC ambayo imewakutanisha miamba wa soka nchini Tanzania kutoka mitaa ya Kariakoo, Simba Sports Club pamoja na Ruvu Shooting, mechi ambayo imeweza kufanyika kwenye uwanja wa Chamazi jijini Dar es Salaam na Simba Sports Club kuishusha rasmi Ruvu Shooting kwenye ligi kuu ya NBC Tanzania bara, na hivi sasa wanatakiwa kwenda kupambana kwenye championship kwa ajili ya kupanda ligi kuu kama watafanikiwa tena. Na kabla sija kujuza zaidi ni kwamba kama hujabonyeza neno subscribe, mtazamaji wa Umela Media, tambua ni wazi unapitwa na taarifa nyingi sana za Umela Media. Hili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, bonyeza hilo neno na kwako litasomeka subscribed. Hii itakuwezesha wewe kuwa kwanza kuzipata habari zote za Umela Media. Sasa Simba Sports Club mabao yao ambayo wamefunga leo ni mabao 3-0. Mabao ambayo yamefungwa kwa ushawishi mkubwa, Simba wakiwa kwenye ubora mkubwa, Simba wakiwa kwenye kiwango cha hali ya juu chini ya kocha mkuu Robertinho ambaye ameendelea kuthibitisha msemo wake kwamba mechi zilizosalia anataka kuwapa mashabiki wa Simba furaha. Na Simba wamefunga mabao matatu, mabao ya Mwamba wa Lusaka, Clatous Chota Chama, Triple C, pamoja na mabao ya Pape Ousmane Sakho wanakamilisha kalamu ya mabao matatu hii leo na Ruvu Shooting wakitoka kichwa chini. Kiufundi ni kwamba Simba wameonyesha kiwango cha hali ya juu sana kwenye eneo la kuscore, kwa maana kwamba kipindi cha kwanza kimeisha Simba wakiwa hawapo kwenye kasi kubwa sana, kwa sababu Ruvu Shooting walijitahidi sana kudefense, na Ruvu Shooting wa leo waliingia na approach ya kutafuta ushindi wa moja kwa moja ili kuweza kujinusuru kushuka daraja. Kwa hiyo kwa vyovyote vile walikuwa wanahitaji sana hii mechi waweze kushinda. Kwa hiyo kipindi cha kwanza na wao waliingia kwa kudefense sana, waliweka wachezaji wengi nyuma na kufanya mashambulizi ya kushtukiza ili tu kuweza kuifanya Simba waweze kutoka kwenye njia na wao waweze kupata nafasi ya kufunga, lakini haikuwa bahati kwao kwa sababu Simba kwenye golini alikuwepo Ali Salim, kijana ambaye kwa hivi sasa amekuwa na kiwango bora kabisa kwenye mechi ambazo amekuwa akicheza. Lakini vile vile defense line ya Simba ilikuwa vizuri sana nyuma, Onyango kakaza kweli kweli, Mohamed Hussein, akina Kapombe na wenzake walikuwa wameweka misumari ya kutosha. Kila Ruvu Shooting wanapojaribu kuvuka wanajikuta wanachomwa miba, wanarudi tena wanakujikuta wakishindwa kuleta matokeo. Clatous Chota Chama ni mmoja kati ya wachezaji ambao leo walikuwa kwenye kiwango bora vile vile, licha ya kupata nafasi kadha kadha, lakini ameweza kupata nafasi akaitumia na kuweza kufuta makosa ambayo yalikuwa yamefanyika huko nyuma. Maana yake ni nini? Kocha Robertinho kabla ya mechi hii aliweka wazi kwamba anachohitaji kwa hivi sasa mechi ambazo zimesalia, Simba anatambua wazi mashabiki wa Simba wamekosa moyo na wamekwisha kukata tamaa, lakini anataka kuhakikisha kwamba anarudisha furaha yao na waendelee kuamini club. Na hata mara baada ya kuwa mechi imetamatika, Robertinho amesema kwamba amefurahi sana kuona timu kubwa kama Simba inazidi kushinda, na amefurahi kwamba kiwango chao ni kikubwa sana hata kwenye mechi za kimataifa. Pia amesema wazi kwamba Simba ndio ilikuwa ni habari kubwa. Waandishi wa habari kutoka Ufaransa, kutoka Tunisia, kutoka Misri, Morocco, wote waliandika kuhusiana na Simba kwenye michuano ya kimataifa. Kwa hiyo hata hivi sasa naamini kwamba kama ataweza kumaliza msimu vyema kwa kushinda mechi zote, basi mashabiki wake wataweza kupata furaha na wataangalia namna gani ambavyo wanajiandaa kwa msimu ujao ili waweze kufanya vizuri zaidi. Jambo lingine ambalo Robertinho ameweza kuzungumza mara baada ya kuwa mechi imetamatika, amesema wazi kwamba Tanzania kuna vipaji vingi sana vya soka. Ameona wachezaji wa Ruvu Shooting namna ambavyo wanakuwa wanajituma sana. Ameona namna gani ambavyo Ruvu Shooting ina wachezaji wengi wazawa, lakini wameonyesha upinzani mkubwa sana mbele ya Simba. Sema tu wamekosa vitu vidogo vidogo ambavyo vimesababisha wakaweza kufungwa na Simba. Ukilinganisha uzoefu wa Simba kwenye mechi za maamuzi wamekuwa na uzoefu mkubwa zaidi ya Ruvu Shooting wenyewe. Kwa hiyo lakini inapokuja kwenye vipaji ni kwamba Ruvu Shooting wana vipaji vizuri, na hiyo inamfanya azidi kuamini kwamba Watanzania wakiwekeza kwenye soka basi wanaweza kufanya vizuri zaidi, na yeye yupo tayari kuhakikisha kwamba Simba Sports Club wazawa wanapewa nafasi kubwa zaidi. Kikubwa tu ni wao kuendelea kuonyesha ubora na nafasi, anaamini kwamba lazima zitapatikana ndani ya Simba Sports Club. Kwa mtiririko huo, mara baada ya kwamba Simba amechabanga Ruvu Shooting bao 3 rasmi, Ruvu Shooting bwana kwenye ligi kuu hawana chao tena msimu huu. Hawawezi tena kufanya chochote kwa sababu nafasi waliopo, nafasi ya 16 haiwezi kuwasaidia kwa chochote kile. Hivi sasa hata wakishinda mechi zinazofuata hamna, yani wao hivi sasa wameshashuka rasmi. Inachobidi ni wao tu, kwa sababu ni timu ya jeshi, naamini uzuri wao ni taasisi, wachezaji wengi unakuta ni waajiriwa wa jeshi, kwa hiyo watarudi wote kwenye championship, wataweza kupambana kama ambavyo ilikuwa kwa JKT, walishuka, lakini mwaka huu wameweza kutoboa tena, na mwakani au msimu unaofuata watakuwepo ligi kuu ya Tanzania bara. Unaona, kwa hiyo Ruvu Shooting hamna haja ya kukata tamaa, kapambaneni mrudi tena kwenye ligi, tutawamisi sana bwana, kwa sababu uwepo wenu ni wa msingi sana kwenye football ya Tanzania. Hongereni pia Simba kwa ushindi na hongereni kwa kutimiziwa furaha kama alivyosema Robertinho mwenyewe. Kama hujabonyeza neno subscribe, mtazamaji wa Umela Media, unaweza kubonyeza hivi sasa ili wewe unazipata taarifa zetu zote. Lakini vile vile usiache kunipa maoni yako kuhusiana na ambacho umekiona kati ya Simba na Ruvu Shooting, namna gani ambavyo au ushauri gani ambao ungependa kuwapatia Ruvu Shooting ili waweze kufanya ili waweze kurejea kwenye ligi kuu